Na mimi mwenyewe nilijua kuwa Mheshimiwa Raila Odinga ataanguka hiyo kiti ya AU. Na haikuwa shida ya Raila Odinga, ilikuwa ni shida ya Raila Odinga na marafiki ambao wamemshika mkono. Itakuwaje mtu mwenye amekushika mkono rais wa Jamhuri ya Kenya anateka watoto wa wenyewe nyara na anaua watoto, na wewe unataka kwenda kuongoza AU? Kwanza kuja hapa nyumbani, tutengeneze hapa nyumbani kabla hujaenda huko mbali, huko mahali unasema unataka kwenda huko. Hiyo mahali unakimbilia kwenda kujificha Addis Ababa, hapana, enda huko, kuja hapa. Wakati tutatengeneza hapa, labda utakutuma huko mbele, lakini hauwezi kutuweka kwa shida. Watoto wetu wa Gen Z waliuawa, wewe ukaleta watu yako ukaweka ndani ya serikali. Wakati umetuacha kwa shida, unataka kwenda AU. Utakaa hapa na sisi tukiteseka, unatesekea hapa ndani. Wakati SHA haifanyi kazi, hata yako itakosa kufanyia kazi ukiwa hapa. Hakuna kwenda AU, kaa na sisi hapa. Na mimi nataka niambie hii watu wanasema ati sisi tumekosea kwa sababu tunacheka, kwa sababu Raila Odinga alianguka. Tutacheka na tutaendelea kucheka na tumefurahi sana. Na hatuwezi acha kucheka. Ile siku Gachagua aliumizwa, mtoto yetu, mtu ya nyumbani, nyinyi mlicheka. Wakati yetu ya kucheka imefika. Msitukataze kucheka, tutacheka. Siku yetu ile mlikuwa mnaambia msiguze mlima, mliwasaidia William Ruto kuguza mlima. Sasa na nyinyi mlima yenu imeguzwa. Sasa nyinyi mmeguzwa na sisi tumeguzwa, tuko sawa sawa. Nyinyi mlicheka na sisi tucheke, tujenge Kenya tukielekea mbele. Haiwezekani. Na mimi sitaki niseme siasa ati nizidi hapo, lakini haiwezekani. Na unajua leo nimeona asubuhi kiongozi mwingine mmoja wa sisi anaitwa Bwana Koimburi ameshikwa na William Ruto kwa sababu alisema William Ruto alitumia bilioni 13. Badala ya kushika yeye, tuambie ulitumia pesa ngapi? Kwa sababu Raila Odinga alisema ile pesa yote ametumia kufanya kampeni ni pesa ya serikali ya Kenya. Kabla hujapeleka pesa mingi AU, siweke hata kidogo ya SHA hapa Nyandarua, hapa Laikipia, hapa Oljororok. Tulikuwa na harambee hapa kwa hii ward na nyinyi mnajua. Ya mtu alikuwa mgonjwa alikuwa na bili ya 1.2 million. SHA inamlipia 70,000. Sasa wewe unatuambia SHA inafanya kazi. Na ndio maana ningependa kama wabunge wangekuwa hapa wakuja watuambie hii SHA yenye wanasema inafanya kazi, inafanya kazi wapi? Unless mtu atuambie inafanyia. Anyway, sitaki niseme maneno mingi. Unajua Reverend utanisamehe sana. Hii watu yetu wanaitwa Itungati kwa sababu ya ile mashida inashika watu ya Kenya. Sukari inapanda, chumvi inakataa kubalance. Sasa wakati mwingine tunaongea na hasira, lakini hatuna hasira. Kwanza saa hii hatuwezi kasirika. Kwanza wakati Raila ameanguka, hatuwezi kasirika, tunafurahi sana. Lakini mwisho mimi nataka niseme Rais William Ruto, hii watu ambao achana na hiyo, mimi siwezi ongea mtu mwenye tayari ameanguka, mimi nataka niongee mtu mwenye mambo yake yameshaharibika. Mimi nataka niseme Mheshimiwa William Ruto, wakati unatutusi sisi watu ya Kikuyu unatuita wa kabila, nataka tu nikukumbushe kitu moja. Tukikuchagua kiti ya kuwa urais wa Kenya, watu wa Mount Kenya walikuchagua wote. Tulikuwa tunajua unaitwa William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Tulikuwa tunajua wewe sio Mkikuyu. Kwa hivyo sisi sio wa kabila, na hiyo itabakia kuwa sisi sio wa kabila.
Tuombe ya kwamba Roho wako Mtakatifu atawa msaidizi wa kila mmoja wetu, haswa familia hii, twazidi kuinua mbele zako, ukawa Mungu na ukawa Bwana wao. Vile vile imani katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tuendelee.
Hiũha hiũha Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ.
Katika jina la Yesu Kristo tuko na wingi wa shukrani mbele zako. Zaburi ya 16. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokako kwako. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu, wewe unanishika kura yangu, kamba zangu.
Bwana asifiwe. Tugukite na tukamukaribisha inyuothe ni undu wa guka gutunyita moko. Bwana asifiwe sana.
Hũrĩrai mama witũ rũhĩ Bwana Michael Kimani. Njoke nyanĩrĩre inyuĩ mũrũgamĩte o kũu tafadhali. Haha thutha hena itĩ nyingĩ mũno, na haha thutha gũthiĩ kwa Mwaũra, no korwo wĩtagwo Mwaũra gũkũ ũndekere.
Na hau thutha he handũ tũbangĩte. Mwaria witũ wa kerĩ.
Ithuĩ nĩ tũrakũhoera Ngai akũhe neema ihinda-inĩ rĩrĩ na akũhe thayũ mũingĩ, akũhe ũhoti nĩgetha ũhote kũrũgama na bamĩrĩ na ũhote kũrũgama na andũ a Gatimũ. Ndikwenda kwaria mũno, nĩ thengio mũno andũ a gũkũ Gatimũ nĩ tondũ wa kũrũgama na mũheshimiwa wanyu. Mũthiĩ na mbere na kũmũhoera na kũmũhe support. Nĩ mũndũ mwega na nĩ njũĩ atĩ nĩ mũkũrũgama nake na Gatimũ nĩ ĩgũthiĩ level ĩyo ĩngĩ.
Asante, tuwape makofi hawa wangwana. Ngai mahũrĩre ile tafadhali. Sasa kabla niendelee na ratiba,
Akinyie ndũmĩrĩri yake nĩgetha tũkĩhote gũthiĩ.
Thank you very much.
Naibu wa gavana wetu Mheshimiwa Madhara.
Arĩa mwa maintain love, you also called the disciples of our Jesus Christ. Thank you very much. Thiĩ na mbere na
Ngurubu ya Arata Dan, wale marafiki wote wa
Ciothe, God is good and all the time. Asanteni nje Nyandarua, nichukue fursa hii niwakaribishe hapa siku ya leo. Kwa jina ni Madhara Mwangi, mimi ndiye naibu.
Tumuhũrĩre rũhĩ rwega, mũhũrĩre rũhĩ rwega bwana Kabiet. Wenda na gĩtĩo ingĩra program wega.
Yangu mkubwa Mungai, and I don't know how to actually
Easter alikuwa ndio alituongoza. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hatumkemei Mungu, ila tunasema asanti Mungu wetu.
Nĩgetha tũgĩe na good send off ya our sister. Ngwenda kũmũnyi
Na kwa hivyo nilikuwa mfanyikazi wa hizo basi.
wa mĩtĩ harĩa ũrĩ, karibu sana. Peter wa Mĩtĩ, hũrĩrai Peter wa Mĩtĩ rũhĩ. Mũhũrĩrai rũhĩ wega tafadhali, tumpe makofi mazuri.
Mshangao mkubwa, huzuni kubwa, nyoyo zetu zimezingirwa na mawe.
Na ndũkabore, gĩti wega. Karibuni sana wodi ĩno itũ ya Gatimũ.
Imebakia tu dakika chache tumalizie. Kwa hivyo kisima, na tulijiita kisima kwa sababu ya kisima ambacho tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tuwe
Twakabia tire mbathi ciarĩ cia tene, nĩwe warĩ ndereba wa mbere na nĩ ateng'eraga nena mĩaka 75 ona ũkĩmuona ũguo. Karibu sana mzee.
Mwenyezi Mungu kwa vyote vile, kwa sababu yeye
Ũkauga gagathiĩ kwa Mwao, koguo na haha nĩ tũmũbangĩire kwa Mwao ũmwe
Mwangi wa Kabiet, wakaondoa Mwangi wa Kabiet wakaweka Kabiet. Kwa hivyo.
wake zao. Hemeno ĩngĩ nĩ ya executive, nĩwe governor, ndona speaker.
Alikuwa mtiifu kwetu sisi wazazi, alikuwa mwenye upendo, alikuwa.
Wehũgĩte mwena ũyũ ũmotho, mwene nĩ wagethio nĩ Maina wa Msoo mwe kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wa family kati ya ũguo ũguo gethi ũcio ũngĩ mũriganĩtie mwĩre nĩwageithio nĩ Maina wa
Acha bila kunena neno, tumesombwa na mawazo, machozi yatutiririka. Ewe kifo hauna huruma, who are you happy? Tunapopitia haya machungu, machozi